Kenya. Sahii ni kama one month ago, na sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda lazima pia sisi tuangalie nini inaendelea, kwa sababu wengine wanaweza sikia vizuri, lakini sisi tunabaki na njaa.
Usipatiwe ile.
Sisi maandamano ya Gen Z tuna support fully, lakini penye imefikia itabidi sasa tuangalie. Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda sana sana sana. Na Baba Raila Amolo Odinga, hao watu wote wako kando yako, hao wako kando yako sababu wanataka kukula pesa. Sisi ndio tunapigania hapa kwa ground, alafu wako hapo wanataka kukula pesa. Sasa mi nakwambia Baba Raila Amolo Odinga, wakati watu walianza kupigania wewe mwanzo hawa wakati watu walianza siasa, wakati ulikuwa na babako au sahii wako kando yako, wengine walikuwa South Africa, wengine walikuwa US. 1992, hebu huyo Junet Mohamed Ali Hassan Joho atuambie alikuwa wapi? Tunajua sahii matunda inakuja, hiyo ndo maana wanakufuatafuata. Wakati tulianza maandamano last year, Ali Hassan Joho alikuwa wapi? Alikuwa US. Sahii tunakusupport fully, hakuna maandamano itaendelea. Sisi watu kama Jacaranda, hakuna maandamano itaendelea. Tunawaambia Gen Z wakae kando, wa Gen Z wakae kando kidogo, tuone kama Raila Amolo Odinga kitu atasema italeta matunda. Kama haitaleta matunda, hakuna kitu imeharibika, tunarudi wapi? Barabarani. Kama hataleta matunda Raila Amolo Odinga, tunarudi barabarani. Sasa namwambia watu wa Gen Z na watu wa Nairobi wote tukae kando kidogo, tutulize maandamano kidogo. Lakini nawaambia wale ambao wako kando ya Raila Amolo Odinga, sisi pia tunapigania. Huwezi tuambia kitu kwa ODM. Wakati ODM ilianza, wengi wenu walikuwa diaspora. Sasa mmekuja, umekuja na tumbo kubwa kubwa, alafu mnatuambia nyinyi ndio sasa mnaanza kupanga watu kwa ODM. Sisi pia tunataka pesa ifike kwa ground hapa, pesa ifike kwa ground, wanabunge wala mwananchi Jacaranda pia wakule pesa. Oh. Si hadi pesa inabaki huko juu. Sisi pia hiyo pesa ifike hapa chini. Sisi tunawaambia ukweli. Saa hii imebaki mambo ya kuambia watu ukweli. Pesa ikitoka bilioni 10 zingine zikuja hapa Jacaranda. Namwambia Baba Raila Amolo Odinga, sisi pia tuko na njaa. Sio Junet peke yake ndiye ako na njaa, sio Ali Hassan Joho peke yake ako na njaa, sio Aladwa, sio Wycliffe Oparanya peke yake. Sisi pia tuko na njaa. Pesa ikuje hapa bunge la mwananchi Jacaranda, pesa ikuje hapa bunge la mwananchi Jacaranda, kwa sababu sisi lazima tukule pesa. Tumechoka, tumepigana ya kuchoka, watu wameshikwa shikwa hapa sababu wanaongea ukweli. Sasa kwa hii serikali ya UDA tumeona saa hii imekuwa ngumu. Hiyo ndio maana Ruto ameita baba na alipeleka baba na wheelbarrow mpaka Bondo. Sasa hii ameregesha baba na Prado mpaka KICC mpaka State House. Sasa namwambia William Samoei Ruto, penye utakaa na baba, vijana pia lazima wasikizwe, si ati wazee peke yake ndio wanaenda kukula pesa huko juu. Sisi pia lazima tusikizwe. Kama kuna nafasi ya nominated MP hapa Jacaranda, pia lazima moja itoke, tukuwe na nominated MP from Jacaranda. Hii mambo ya maandamano, wengine wanadhani ni mchezo. Maandamano haijaanzia leo, haijaanzia juzi. Maandamano ilianza kitambo, 1992 tuliona maandamano ile kubwa sana, hizi si maandamano. 1992 wale ambao walikuwa wanafanya maandamano, mtungi ya petroli 20 liters anabeba na mkono yake moja, anakimbia 100 meters. Na saa hii wengine wanatuambia mambo ya maandamano, na hawezi fanya maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mambo ya maandamano, sisi tunajua maandamano. Mimi nilianza maandamano kama niko na 5 years. 5 years.
Si ulikuwa unaandamana juu umenyimwa chakula breakfast.
Kwani maandamano sisi tulizaliwa na maandamano? Mimi polisi alikuwa anapiga risasi, anapiga tear gas, mimi narokota risasi, narokota mkebe ya tear gas, naenda nauza scrap. 1997 sasa Raila Amolo Odinga akakuja na NDP. Tinga tinga. Sasa symbol ya NDP ilikuwa tinga tinga. Huo wakati huyu Junet Mohamed sijui kama alikuwa amemaliza shule. Sisi bado tulikuwa tunaenda shule, lakini maandamano ni lazima. Tuo tu Raila akakuja na LDP. Wakavunja vunja wakaingia kwa Rainbow. Wengine walikuwa diaspora, sasa hivi wamekuja wanasema hao ndio sasa marafiki za Raila. Sasa sisi hatuwezi fika kwa Raila. Na hiyo kitu ndio inaharibu ODM. Hii mambo ya direct ticket pia inaharibu ODM. Sasa namwambia Raila Amolo Odinga, this time round achilia kila mtu aende atafute kivyake. Usimpatie mtu direct ticket. Hapa Kenya tumeona mengi. Sasa hii tulitafuta, tumenunua nyama tukatafuna, tumetafuna, tumeweka nyama kwa mdomo wa jeshi hivi, wameshindwa kumeza. Yaani tumenunua nyama tukapika, tumetafuna, tukaweka kwa mdomo ya jeshi hivi, wameshindwa kumeza nyama. Sasa wanajeshi wa Kenya, nyinyi sijui shida yenu ni nini? Badala muinue akili juu, nyinyi bado mnalala. Sasa kwa sababu wanajeshi wamekataa kuinua akili juu, Raila ingia kwa serikali. Ingia kwa serikali, mambo yaishe. Ile kitu hatuwezi fanya. Hatuwezi kubali hapa Kenya Raila, yani Gachagua kuwe president, hiyo haiwezekani. Hatuwezi kubali Gachagua kuwe president hapa Kenya. Kama Ruto anaenda, Gachagua pia aende. Hapa Kenya hatuwezi kubali Gachagua kuwe president hapa Kenya. Gachagua tumejua tabia zake. Ako na zile tabia za kama zile za Matiang'i. Ni ukweli, we hujui siasa my friend. We hujui siasa. Gachagua ako na zile tabia za Matiang'i, dictatorship. Akishaingia hapo anachukua constitution, anasema hizo ni tishu za kwenda choo.
Wewe ndio deputy wa Soi, wewe ndio deputy wa Soi.
Sasa nakwambia Raila Amolo Odinga, ingia kwa serikali. Tangu Kenya ianze, hakuna serikali imewahi kuwa successful bila opposition leader kuingia kwa serikali. Sasa raundi hii tumeona Ruto alikuwa amefinywa kufinywa. Ruto amefinywa kufinywa. Ruto alikuwa anamwambia baba, amempigia Raila Amolo Odinga simu last week, ati anataka kuresign. Baba akamwambia mbona una resign? Na wewe ndio uliiba kura zangu. Baba akamwambia tulia, wacha nikutengenezee nchi.
Aresign.
Sasa kama Ruto anaenda, Gachagua pia lazima aende nyumbani.
Waende wote.
Au hatuwezi baki na Gachagua ati Gachagua akuwe president hapa Kenya. Gachagua akuwe president haiwezekani hapa Kenya. La mwisho, na hii bado nitarudia. Kuna wengine bado wako na hii tabia. Kila mtu anaenda kwa mwanasiasa anasema yeye ndio president wa bunge la mwananchi. Namwambia wanasiasa leo, hebu nione vizuri. Mimi ndio president wa bunge la mwananchi hapa Kenya.
Wa zoom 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 waone zoom.
Hebu zoom picha yangu, hao wanasiasa waone, zoom vizuri.
Mimi na ambassador.
Okanga ni ambassador.
Yeah, zoom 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 zoom. Huyu ndio president tulimwapisha kitambo.
Hao wengine na others.
Alafu juzi niliona wengine wameenda msituni, ati anasema yeye ametoka bunge la mwananchi, ako na press conference.
Ah,
Ameenda msituni, yaani anaogopa mpaka akaingia msituni, anasema yeye ni bunge la mwananchi press, yeye ni bunge la mwananchi sijui wa wapi.
kumbafu yeye, kumbafu yeye.
Wacha niwaambie wanasiasa na watu wa diaspora, ni mimi hapa ndio president
Matiyo.
Matio.
Uenda pelekwa Kamusi.
Mwenye nataka kuwa president wa bunge la mwananchi aende afungwe kwa remand 3 months
Yeah. Na tuko na speaker bana, tuko na speaker bana.
ndiye arudi atuambie ametosha kukuwa president la bunge la mwananchi Jacaranda.
Tuko na speaker.
Au wengine president wengine wanajiita sijui president wa wapi, wanapelekwa kwa seli ya polisi 2 hours ashatolewa, 2 hours ashatolewa. Sasa kama unataka ukuwe president wa bunge la mwananchi, wewe enda ufungwe kwa remand 3 months ndio utuambie umetosha kukuwa president. Hata Raila Amolo Odinga alifungwa 8 years.
Ai, gomo mang'ang'a.
Sasa uongozi haikuji rahisi rahisi.
Kwambo turinginyi. Gomo kidu kibudi.
Au makatels wote bado wanatoka kwa hii bunge la mwananchi wanaenda. Sasa hii Mwenje ameniambia nilikuwa na Mwenje leo.
Gomo kama thogwonyre.
Mwenje ananiambia kuna wengine hapa bado wanaenda wanamdanganya ati hao ndio president, sijui hao ndio speaker, sijui hao ndio nini.
Leta majani yenye Mwenje amekupea. Ni nani huyo? Tutaje jina.
Asike moja tuletee.
Sasa kuna vitu zetu zimekwama kwa nani, kwa anaitwa nani huyu Sifuna.
Washike tu moja, walete. Sifuna.
Sifuna amemwambia mtu hawezi pewa hizo vitu mpaka aone viongozi wa Jacaranda.
Ah. Bunge la Jacaranda tutaenda.
Ni nani? Tuambie ni nani?
Sasa naambia hao wakora, hao wakora tutawasalimia.
Eh. Tuko na nyinyi. Ah.
Aya, makofi.
Ona hao wakora, tutawasalimia hao wakora.
Hey.
Agwambo mang'ang'a.
Raila Amolo Odinga, hao watu wako kando yako, bado narudia, hao wako kando yako, hao wanataka tu direct ticket, hao wanataka tu CS.
Gomo kidu kibudi. Gomo ngama tho gwonyre. Agwambo mondo gomo kothe. Agwambo thore ropong to pielo. Jakom.
Sisi ndio wenyewe hapa.
Direct.
Hiyo pesa shukusheni chini kuje kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Tuko kwa serikali.
Asanteni sana.
Hey. Yes.